Tuangalie anachokifanya. Observer ni huyu huku sasa. Huwa ana tabia ya kusoma mazingira kwanza.
2, 3, 6, 9,
Pale tunakula kawaida.
6,
Anajua
Ujira.
Sita
Anatuliwa.
Haendi kwenye zawadi kama hajaambiwa.
Yaani ndio ile changajiwa akili kwamba nikipatia narudi kule.
Ndio.
Najua ni watu wa karanga.
6, 10,
Na hapa hivi inaonyesha kidogo.
4,
Hapo hakuna zawadi.
2.
Nasema panya hawa wana uwezo wa kuharakisha upatikanaji wa majibu Ya upimaji wa kifua kikuu, kwa sababu wanapima kwa spidi kubwa zaidi, sampuli 100 mpaka 150 kwa dakika 20. Kwa viwango vya Shirika la Afya Duniani wanapendekeza mtaalamu wa maabara apime sampuli 30 kwa siku, yaani kwa masaa 8 ya kazi apime sampuli 30. Sasa ukiangalia sampuli 150 ina maana ni sawa na kama ni technician anayefanya kwa viwango vya WHO kwa ile idadi ya sampuli 30 kwa siku, ina maana ni kazi ya siku 5, lakini panya atakuwa amekupa majibu ndani ya dakika 20. Faida zake ni kwamba utaweza kupata majibu mapema na mtu kuanza matibabu, mgonjwa kuanza matibabu mapema. Faida za kuanza matibabu mapema ni kwamba unaondokana na yale madhara ambayo ungeyapata kwa kuchelewa kugunduliwa ugonjwa. Ndio faida za hii teknolojia.
Hii ni Nia24 TV. Usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe. Nia moja, taifa moja.